Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Karibu tuende kwa pamoja na niwaambie wote Happy Jamhuri Day. Kwa wale ambao wako pale nyumbani wanasherehekea, Happy Jamhuri Day. Wale wako kazini, Happy Jamhuri Day. Na popote pale ulipo, labda safarini na kadhalika, Mungu akujalie kwa yote. Naam, unapoona Jamhuri Day imefika, Krismasi ndio hii imewadia na twashukuru Mungu kwa yote ambaye amezidi kutendea. Naam, niruhusu tu basi tupate kuendeleza kwa kiduchu tu pale tuliachia hapo jana katika kitabu cha Mwanzo sura 37. Natumai basi tulikuwa pamoja nawe, kwa hivyo ni wakati tuendeleze pale kwa kiduchu tu tunapozidi kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, karibu tuenende pale kwa pamoja. Naam, leo utakuwa navuka, jana tulisoma 37, Mwanzo 37 kuanzia mstari wa kwanza pale, lakini niruhusu basi nisonge kidogo nivuke Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 18 hadi 24. Takuwa nasoma pale verse 18 to verse 24. Kwa hiyo basi wacha na kabla nisome pale nikumbushe tu kwamba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam. Kwa hivyo ni wakati basi tupate kuzidi pale kwa pamoja. Baada ya kusubscribe, atu click thumbs up na kadhalika, nitakujuza mengi tukimalizia, lakini make sure umesubscribe. Naam. Katika Mwanzo sura 37 utapata kwamba hapo jana kuanzia mstari wa 5 tuliweza kujifunza kuhusiana na Yusufu akaota ndoto. Na baada ya kuota ndoto akaambia ndugu zake, akijua kwamba hawa ni ndugu tumezaliwa pamoja. Kwa hivyo ni watu ambao tuko, we love each other, we have good plans for each other, we have good thoughts for each other. Kwa hivyo sisi ni watu ambao tumezaliwa pamoja. Akagundua kumbe wala aliowadhania kuwa ndugu zake, kumbe sio vile alivyodhania, kwa sababu ndio ni ndugu zake kuzaliwa, lakini walikuwa dream killers. Hao ndio walikuwa na nia ya kuua maono yake, kuua ndoto yake. Ameota ndoto, anamwambia yaani unamaanisha kwamba sitakuinamia? Hapana, wakakataa. Kwa hivyo they were canceling everything, so they were dream killers. Na ndiposa nahisi kujuza kwamba chunga sana wale marafiki ulio nao, maana wakati mwingine hata ni watu ambao tumezaliwa nao, ni watu ambao tunafanya nao kazi, ni watu ambao tunaishi nao, ni watu ambao tumesaidia hata wengine, lakini hata bado kuwasaidia, they are there to kill your dreams. Whatever you say, sometimes it might not happen literally, lakini sometimes unapata ni watu ambao whatever you say, kila ambacho unasema unapanga, they just cancel. Wako tu pale ku cancel mipango yako yote, they cancel, they nullify, they cancel your plans. Marafiki hatari, marafiki hatari. Naam. Kwa hivyo niruhusu, wacha tuendeleze pale kabla tuendelee zaidi. Of course I'm building from what we did yesterday. Nikwambia kwamba ni foundation iliweka ili tuendeleze leo kuanzia jana. Kwa hivyo ukisoma mstari wake wa 18 tukianzia pale verse 18 to verse 24, Biblia inasema ndugu zake walipomwona akiwa mbali na kabla hajafika karibu, wakafanya mpango. Kuna tafsiri zinasema kwamba wakafanya mashauri, wakashauriana. Kwa hivyo mstari wa 18, acha niendelee. Wakafanya mpango wa kumuua. Waliambiana, wakasemezana, tazameni yule mwota ndoto anakuja. Haya, tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo. Baadaye tutasema kwamba ameuawa na mnyama porini. Halafu tutaona hizo ndoto zake zitakuwaje. Waona? Tutaona hizo ndoto zake zitakuwaje. Kuna hao watu maishani wanasema acha tuone, tutaona kataendeleaje, tutaona kamejisikia sana, wacha tuone. Unajua ukisema wacha tuone, washafanya kakitu. Kuna watu ambao wako ready hata kwenda kwa waganga, kwenda kufanyia mazingaumbwe, wanasema wacha tukaone. Kamesoma, kako na madigrii, wacha tuone. Kamefanya kazi, kanajisikia kodi, kanafanya kwa serikali, sijui kako na position gani, wacha tuone. Kwa hivyo kuna watu hata labda ni colleagues, kwa sababu umepewa position, wanakuchukia tu, wanakuchukia for no good reason. Unafanya harusi, ndio yule unakaa pale, wanakuchukia kwa sababu umefanya harusi, kwa sababu umenunua gari, kwa sababu umejenga, wanakuchukia tu, wacha tukaone. Kwa hivyo katika mstari wa 20 anasema kwamba wacha tukaone hizo ndoto zake kama ataota tena. Kwa hivyo they are ready to silence you forever. Na wewe saa hizo hujui. Yaani najaribu kuangalia upande huu mwingine, namuona Yusufu ambaye aliona ndugu zake wakisonga karibu pamoja, akaanza kujiambia, ndugu zangu wameniona, wameanza kuambiana, ndio ile ndugu yetu anakuja, chakula inakuja. Kwa hivyo yeye akafikiria wamefurahi kwamba anawapelekea chakula, apelekea maji. Kumbe si kufurahi. Unaona ukidhani wamefurahi, Ni njama wanakupangia, ni njama. Biblia inasema kwa pahali kwingine kwamba watakusanyika ndio, lakini sio kwa jina la Bwana, ila kwa maovu yao tu. Wanapanga maovu yao tu, wanapanga njama. Kwa hivyo naangalia mtu ambaye unafurahia, watu wamekuja kwa harusi yako wengi, unasema ami napendwa, watu wamekuja kusherehekea pamoja nami nilipokuwa naoa ama kuolewa. Kumbe sio. Inanikumbusha kisa kimoja cha ndugu mmoja na dada mmoja, walifanya harusi yao vizuri, watu wakakuja wengi, wakasherehekea, wakafurahi, wakachukua mazawadi, walipewa mazawadi, wakapelekwa kwa nyumba, wakapita huwa, wakaenda honeymoon. Wakakaa honeymoon wiki moja, wakarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, yani waliporudi tu kwa nyumba hivi, tofauti zikaanza. Wakashindwa, turudi kwa honeymoon ndio maisha ikuwe tamu, ama tofauti zikaanza, wanavurugana, nusura waachane. Lakini wakakumbuka, hapana, tuna yule ambaye ni msimamizi wetu. Wakamwambia, hey, tumekuwa hivi. Msimamizi akajaribu kuongea nao, anaona haoni shida, lakini wanavurugana karibu waachane. Yaani ni wiki ya pili baada ya kufanya harusi, na watu nusu, mmoja anaanza kulala sitting room, mwingine analala bedroom. Yaani hivyo wamefikishana hapo. Akaona this is serious, akaita some of the intercessors who are friends, wakauliza na ufanyeje, wakasema tupange. Wakapanga half kesha, wakuwe na half kesha, wakitoka kazini waende kwa nyumba huyo ndugu wa jioni kuanzia saa 1 wachape maombi mpaka saa 6. Wakaambiana mpaka saa 6 alafu twende zetu. Wakaenda wakatandika maombi, watandika maombi. Ilipotimia muda pale katikati around saa 5:30 kielekea saa 6 tu, wakiendelea tu kwamba wameshikana mikono, wakasikia paka kitu ikaanguka chini kapasuka. Wakaangalia wakagundua chenye kilianguka ni saa, a wall clock imeanguka chini. Hiyo wall clock ni one of the presents walipewa. Kwa hivyo ameweka kwa ukuta anatumia, ameweka tu, amepanga panga vitu kwa nyumba. Ikaanguka chini ikapasuka. Iliyopasuka kule nyuma, bali ilianguka pa na mbele. Kule nyuma wakaona jimepasuka. Kwa hapo nyuma kwa cover, kabla pahali pa kuingiza huku pale, kuna kitu kamefunikiwa pale kwa karatasi. Kuangalia wakagundua ni irisi zimewekwa pale. Irisi kuna mtu ameweka pale kikamilion kimekaushwa, sijui nini, nyingine inakaa kama grasshopper ama something, imekaushwa, zimekaushwa zimewekwa huko nyuma. Kumbe kati ya watu ambao walikuja wakidhani kwamba wanakuja kusherehekea nao, kulikuwa na wenye walikuwa na mazingaumbwe. Hawakuwa wanawatakia, wanataka waachane. Kulikuwa of course, kulikuwa na sababu kadha, kuna vitu kadha wa kadha Mungu aliwafunulia. Lakini after hapo they lived happily ever after, but they knew life is a battle. Wakajua maisha haya ni vita. Naam, wacha tusiende kule sana. Kila ambacho anasema pale ni nini? Kila ambacho anasema pale ni kwamba, yani utapata kwamba walifika mahali wakagundua kwamba si wote walikuja kwa harusi yao walikuwa na nia nzuri. Si wote wanakuja wakati unafungua nyumba. Unaenda pale umejenga nyumba, umefurahia. Kwa hivyo unafanya official opening ama housewarming, whatever name you call it. Lakini kumbe wale wamekuja pale ni wale wana wivu. Wengi wao si wale ambao wanakutakia. Wana wivu, wana roho chafu, wana pepo, mbena wicked. Na wamekuja pale ukiona wanacheka nawe. Hata Yesu, Judas alienda akampiga haga, akamchapa busu. Hey, kumbe alikuwa anamsaliti. Kama Yesu alisalitiwa, nawe je? Kwa hivyo nawe pia ni zaidi. Kwa hivyo wacha tumtumainie Mungu, lakini ujue kwamba ni zaidi. Kunao watu ambao ni waovu, wana nia mbaya. Kama hawa walikuwa ni ndugu zake watoka nitoke, wakuzaliwa naye, walisikia tu ndoto yake wakasikia wivu, wakaamua kumuua. Kama sio ndugu yake mmoja mdogo alisema hapana, tumuuze, na wakafika tupe kwa shimo, na wakafika mahali wakasema by the way, hata tunaweza pata pesa out of this guy, na wakatengeneza pesa. Na hizo pesa kwani walikaa nazo siku ngapi? Kwa hiyo basi kile ambacho nakujuza hapa asubuhi ya leo ama kwa wakati huu ni kwamba wale unaowadhania sio wale unaowadhania sio vile walivyo. Kwa hiyo basi ni nduguze ambao basi walifika mahali wakaamua kumtendea vile ambavyo walimtendea. Kwa hivyo nawe pia usione watu wakiwa wako upande wako kadhani kwamba wote wanakuunga mkono. Usije ukadhania kwamba huyu, kuna watu ambao dada mmoja alito, si mmoja ni wengi, ambao walikuwa pale kwenye uchumba tu wanapanga kuolewa, kuoa, na akaambia mwenzake siri zake. Mwenzake akasikia wivu, na ni mwenzake tu. Kama sisters wanaweza akafika mahali wakasalitiana, wakatendeana unyama. Sembuse huyo rafiki ambaye umempata kwa ofisi, sembuse huyo ndugu ambaye umempata kwa ploti, sembuse mtu ambaye mmekutana tu kwa njia. Be very careful. Mungu tuokoe na wote ambao wanapanga njama kinyume nasi. Na ndiposa basi nasema hapo kwamba no weapon fashioned against us shall prosper. They, of course, they will plan, they will do, they will meet. But whatever they are planning, I decree and declare that it is null and void. Their wicked plans will not prosper. No weapon fashioned against us shall prosper in Jesus' name. Hakuna silaha iliyofanyika kinyume nawe itafaulu. Na kutangazia wakati huu kwamba chochote kile ambacho kinapangwa, maneno yote ambayo yanasemwa kinyume nawe hayatafaulu. I nullify, I cancel those words in Jesus' name. Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi. Kuna mengi, kuna njama inapangwa. Kuna wengine tu wamekaa pahali wanapanga njama ya kufuta kazi. Yaani, na si kwamba ukishafutwa watapewa hizo pesa zako, lakini wako tu pale wanapanga vile utafutwa kazi. Kuna wenye wamepanga tu vile utaacha ndoa yako. Yaani wanataka kuacha tu ndoa yako. Yaani ukose amani kwa ndoa yako. Na si kwamba ukiacha atakuoa ama ataolewa nawe. Roho chafu tu. Roho chafu tu, pepo. Mungu atuokoe na watu aina hiyo. And whatever they are planning against us, if they are not ready to repent, I decree and declare this morning kwamba wasipotubu na kugairi njia zao, waache hizo mienendo, may whatever they are planning go back to them. May it return to sender. May they reap whatever they are sowing in Jesus' name. Wakavune hundredfold in Jesus' name. Amen. Na Mungu atuokoe na watu wa aina hii kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo basi katika yote, mpendwa msikilizaji, of course wanapanga kinyume, watakusanyika. Na unaposoma maandiko pia inasema kwamba watakusanyika ndio, lakini si kwa ajili ya Mungu, ila kwa kupanga njama. Na licha ya kukusanyika hivyo, maandiko pale mwisho yanasema kwamba wataanguka kwa ajili yako, kwa ajili ya kupanga maovu juu yako, kwa ajili ya kupanga maovu juu yetu, wataanguka. Na mwanguko wataanguka si mdogo, mkuu zaidi. Watapata mwanguko. May that be their portion. Whatever they are planning against us, against this country, against you, against the church, or against whoever, wakavune wenyewe. Na mwanguko wao ukapate kuwa mkuu. Mkuu kwa nini? Kila mmoja atatambua. Itakuwa mpaka kwenye mtandao, where all over. Mwanguko mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na Bwana wetu ni mwaminifu. Anajua kureward. Yawe mazuri yawe mabaya, anajua kureward. May Jehovah Lord do you good, akutende wema. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo. Nakwambia licha ya yote, wacha Mungu atupiganie. Mungu yupo pamoja na usikate tamaa. Hata kama wanapanga yale wanapanga, Mungu akupiganie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM kipenda Victor Mado Mandala. Tuende tena pana majaliwa, make sure you subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, weka comment yako pale na Mungu awe pamoja nawe. Nawapenda sana, subscribe, na katika yote wacha tumtumainie Mungu. Ndio watapanga lakini hawatafaulu kwa jina la Yesu Kristo. VMM sema bye bye, subscribe.